Karibu katika Azam FC TV, kipindi kinachokuletea matukio yote kuhusu timu bora ya soka ya Azam FC. Na kubwa wiki hii ni pamoja na Azam FC yaanzisha utaratibu wa kuwapeleka shule vijana wake wa under 17. Na katika kipengele cha Lucky Fun tutakuwa na wanachuo wa Ruaha Catholic University. Tafadhali baki nasi hadi mwisho. Kabla ya kwenda mbele zaidi, tuangazie habari kuu kuhusu Azam FC. Timu ya Azam FC ilicheza na Mbeya City katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo ilikuwa mgeni katika uwanja wa Samora. Ilitoa sare ya goli 1-1 na timu hiyo. Goli la kusawazisha la Azam FC lilifungwa na Richard Jodi.
Na pasi ile kwa Azam. Jodi!
Azam FC sasa inajiandaa kwa mechi mbili za ligi zitakazochezwa Dar es Salaam, ambapo Jumatano itashuka dimbani dhidi ya Tanzania Prisons na Jumamosi dhidi ya KMC. Habari ya pili ni kuhusiana na programu maalum ya mpira na shule, ambapo Azam FC itawapeleka shule wachezaji wake wa under 17 ikiwa ni kuwajengea uwezo wa kupambana na maisha mengine nje ya mpira wa miguu. Vijana hao watasoma katika mpango maalum katika kituo cha Khalid Islamic Foundation kilichopo Chamazi.
Kweli tumeanzisha programu ambayo inaitwa Mpira na Shule. Mpira na shule maana yake nini? Maana yake ukiangalia hapa tuna under 15 ambao wao hawaishi hapa, wanakuja kutrain na kuondoka. Tuna under 17 ambao tunaishi nao hapa, lakini pia tuna under 20 ambao tunaishi nao, kisha tuna senior team. Sasa kwa upande wa under 20 na under 17 unawaona wengi wao ni wachezaji, lakini wengi ambao walishakata tamaa kuhusiana na swala la elimu. Kwa hiyo wakaelekeza maisha yao kwenye kipaji sawa chao walichonacho Mungu alichowajalia cha kucheza mpira. Kweli watoto hawa wana vipaji sana vya kucheza mpira. Lakini sasa sisi kama utawala tukaona kwamba kumwacha tu mtoto akacheza mpira tu bila ya kumjenga kielimu, kumjenga kiakili, huwezi jua mbele anaweza akaja akawa katika hali gani. Kwa hiyo tukasema tunawajenga kimwili, tunawajenga kifiziki, lakini kiakili bado ilikuwa hatuja wajenga. Kwa hiyo tukaona kwa sasa tuwarudishe shule. Kwa hiyo tukatengeneza programu ya mpira na shule ambayo watoto wa under 17 sasa wanarudi shule kwa ajili ya kwenda kusoma. Zaidi tunawafundisha yale masomo ambayo yatawasaidia katika programu zao za maisha ya mpira. Kwa mfano, wanasoma somo kama la Kiingereza cha kuandika na kuzungumza, somo kama la hesabati, wanasoma somo kama la kompyuta. Masomo haya yanawasaidia sana kwa sababu kwa mfano unapomleta kocha mzungu alafu wachezaji wakawa hawajui kuongea Kiingereza, inakuwa ni changamoto kubwa sana saa nyingine. Lakini pia wachezaji wetu hawa wanapata fursa ya kwenda kucheza international football, professional football. Itawasaidia sana kama watakuwa wanajua lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tukasema hichi kitu ni kitu kikubwa sana, tukianzishe kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wachezaji wetu katika level ya klabu, lakini pia katika level ya national team.
Namshukuru Mungu kuwa nimefikia katika nusu ya ndoto zangu zile ambazo zilizokuwa nazihitaji. Kitu cha kwanza kuwa kuna nafasi zimetolewa za kuhusu shule kwa sisi under 17 kuweza kusomeshwa hali ya kuwa ikiwa bure kabisa bila kutumia gharama aina yoyote. Na maana kitu hiko cha kwanza nimekipokea vizuri kama mchezaji, na hali ya kuwa nilikuwa nakihitaji tangia mara ya kwanza kupata nafasi hii ikiwa katika Azam FC, na hakika nitaitumikia vizuri kwenda darasani, na hakika nitakuwa makini na nitakuwa kama makini ninavyokuwa uwanjani ili niweze kuipata somo hili na kuniletea faida katika maisha yangu, kwani natambua kuna maisha baada ya mpira. Kwa unaweza ukapata nafasi au unaweza nikapata nafasi ya kwenda, malengo yangu kucheza nje ya nchi ya Tanzania hii. Kwa hiyo nikiwa nimesoma, nikiwa na elimu yangu mzuri, naweza nikaenda nchi yoyote na kufanya kazi yangu ambayo ilinifanyisha niwe hapa na kuongea na mtu wote bila kutumia kikwazo cha aina chochote. Naombea kama Azam FC, Mungu ajali aweze kuwapa moyo huu wa kutuwezesha kutupa favor sisi vijana wa katika ambao kuna watu ambao tuliwahi kusoma ila hatukuwahi kumaliza. Kwa ila hivi hapa na uhakika kwa kwamba nitaweza kuinua elimu yangu pale nilipoishia na kufikia juu zaidi na malengo. Na hakika naweza nikafaulu kuanzia katika elimu na katika mpira pia.
Na hizo ndio habari kuu kwa wiki hii. Karibu tena katika Azam FC TV. Kwenye match review tutakuwa na kocha msaidizi Idi Cheche pamoja na shabiki Edgar Mtono kwa pamoja wakizungumzia mechi dhidi ya Mbeya City ambayo ilimalizika kwa sare ya goli 1-1 huku Azam FC ikihangaika kusawazisha baada ya kufungwa goli la mapema.
Kwanza nishukuru kwa kupata point moja, lakini sio furaha kubwa sana kwa sababu tulijipanga kuhakikisha tunachukua point tatu, lakini tuliopata imekuwa moja, hatuna budi kukubaliana na hali ilivyo. Lakini pili, nipende kusema kwamba mazingira ya uwanja yalikuwa sio mazuri, ambayo vile vile yametukaba kwa upande mmoja, na upande mwingine baadhi ya makosa kidogo ya refari kidogo ambayo napenda kuambia kwamba marefari wajaribu kuwa makini kufuatilia matukio mwanzo mpaka mwisho. Si walaumu sana kwa sababu nao binadamu, lakini vile vile nipende kuambia tu umakini wao ndio utatufanya mchezo wetu upendeze na uwe mzuri wa kufurahisha, na watazamaji waliolipa hela zao wafaidike, na waliojiandaa vizuri washinde, wasiojiandaa vizuri wapoteze.
Kwa mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo mzuri. Azam wameanza mwanzoni, matumaini yalianza kuponyoka kidogo, lakini tulipofika katika dakika kuanzia dakika ya 70 walibadilisha mchezo na hali ya mchezo ilibadilika kabisa. Na walipofika zimebakia dakika chache wameweza kufanya mapinduzi makubwa. Hivyo tunaendelea kuipenda sana timu yetu ya Azam na tunaendelea kuwakaribisha Iringa, japokuwa hali ya hewa haikuwa nzuri kutokana na mvua kubwa ambayo ilikuwa imenyesha katika siku mbili zilizopita, lakini vijana wameonyesha umahiri mkubwa hasa katika kipindi cha pili, dakika za mwisho, na kuweza kutoa draw na Mbeya City. Tunawakaribisha sana.
Mchezo kusema kweli, kwa sababu ulikuwa hauna ufundi mwingi kutokana na mazingira ya uwanja, na goli lao wamelipata kwa ajili ya mistake zetu, ili tunakubaliana ni goli zaidi ni nzuri kabisa, lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ndio nilikuwa navisemea ambavyo tunahitaji umakini wa marefari wajaribu kuvifuatilia ili viweze kuleta ladha ile ya mchezo na mtu aweze kuridhika na ile matokeo atakayopata. Lakini ukiachilia makosa madogo madogo ya refari, kwa jinsi uwanja ulivyokuwa, wachezaji wacheza vizuri na tulipata nafasi kadhaa ambazo katika mazingira ya uwanja hatukuweza kuzitumia vizuri, kwa sababu mchezaji anaweza kutaka kupiga mara ameteleza, ameanguka. Ni vitu ambavyo tunakubaliana navyo. Sasa mechi imekwisha, tunahakikisha tunajipanga dhidi ya mchezo ujao kwa raundi ya pili. Tunarudi Dar es Salaam moja kwa moja tukielekea kambini kujiandaa na mchezo inayofuata. Mashabiki niwaambie kwamba ndo kwanza raundi ya kwanza imekwisha na raundi ya pili ndio inaanza. Wasikate tamaa, watusupport, na sisi tupo tunahakikisha tunapigana kuhakikisha tunawapa furaha na mambo bado hayajakwisha. Nafikiri raundi ya pili tukigeuka, kuna watu wengi wanataka kushuka, wengine wanagombania nafasi. Nafikiri mechi zinazidi kuwa ngumu, lolote inaweza katokea.
Mashabiki wenzangu wa Azam katika mkoa wa Iringa kwamba Azam kwanza iko kwenye nafasi nzuri katika ligi, lakini kitu cha pili uwezo wao ni mkubwa, lakini kitu cha tatu wana dhamira ya kushinda, kwa sababu wasingekuwa na dhamira ya kushinda pale walivyogundua kwamba wamepoteza goli moja wangeacha, lakini kwa sababu wanajua ni kitu gani wanakifanya, ndio maana wamefanya mabadiliko haraka na kuweza kurudisha goli ambalo walikuwa wamefunga.
Na sasa tuangazie kipengele cha Azam na mashabiki. Timu ya Azam FC TV ikiongozwa na meneja masoko wa Azam FC Tunga walitembelea chuo kikuu cha Ruaha Catholic kilichopo mkoani Iringa. Lengo ni kupanua wigo wa mashabiki kwa kuwafuata walipo na kuwasogezea jezi na vifaa mbalimbali vya timu hiyo. Wakiwa chuoni hapo, Azam FC ilibadilishana mawazo na wanachuo hao, ikiwa ni pamoja na kuanzisha ushirikiano maalum wa kijasiriamali kwa kuwapa fursa ya kuuza jezi na vifaa vya timu.
Tuna jezi za kuanzia chekechea mpaka za mtu mzima. Kwa hiyo tulichoanza sasa hivi, tumeanza kutembelea shule za kindergarten, tumeanza kutembelea shule za nursery school, tumeanza kutembelea shule za primary school, college mpaka university. Kwa hiyo kila mkoa tunaokwenda tuna program maalum, ndio maana umeona leo hapa klabu kongwe nyingi hazijafika sehemu kama hizi, lakini sisi tumeweza kubahatika. Nini kinachofanyika? Ukitembelea kwanza katika peji zetu na kipindi chetu cha Azam FC, kuna matangazo pia tumeyatoa ya uwakala Tanzania nzima. Tumetembelea Tanga, tumepata mawakala, tumetembelea Lindi, tumepata mawakala, tumetembelea Shinyanga, tumepata mawakala, tumetembelea mikoa ya kaskazini, Moshi, Arusha, tumepata wakala. Hii tulivyokuja Zanzibar tumepata mawakala, tulivyokuja Iringa tukasema kwanza lazima Iringa Tumaini University, Ruaha Catholic University, Umeona hizi ni university kongwe Mkwawa, tukasema ngoja kwanza shukrani yetu pia tuipeleke kwa wanafunzi ili pia wanafunzi wajue nini maana entrepreneurship. Kubwa nimefarijika kwanza kufika Ruaha Catholic University. Pili niwapongeze hao mabwana vijana, wametumia jambo la busara sana, kwa sababu muda mrefu nilikuwa nawasiliana nao, wananipigia simu, wanaangalia posti zetu, wananipigia simu kuniomba ushauri wafanye nini. Tukawa tunawashauri tu kwamba unajua kusoma university kuna kupata elimu, alafu pia kuna ujasiriamali, kwa sababu nyie ni wanafunzi na wanafunzi mnatoka hapa, hii ni stage ya mwisho, mkitoka hapa mnakwenda kuanza kazi. Huwezi kutoka hapa bila ya kuwa unafanya kitu inaitwa practical. Nini maana ya practical? Huwezi ukasoma theoretical, utasoma nini maana entrepreneurship, maana nini maana ya udaktari, lakini lazima ufanye vifunzo. Nimefurahi sana hawa wameamua sasa ile elimu yao sasa kuanza kuipractice mapema ili waweze kufikia malengo. Sisi tunashukuru kama klabu, na malengo ya klabu ni kuhakikisha kwamba university zote za Tanzania kuzifikia na kuwatengeneza wanafunzi wawe wajasiriamali. Tunajua wanafunzi mnapata mikopo, kuna wengine hawapati mikopo, lakini nia ya klabu ni kuwawezesha wanafunzi pia nao kuwa wajasiriamali ili waweze kujikimu na pia kuitangaza klabu. Kwa hiyo kubwa ni wapongeze hawa wadau kwa hiki wanachokifanya. Pia kwa nyie msikate tamaa kwamba hawa wameanza, wamekuwa kama brand ambassador wenu. Kubwa tunaomba muwape ushirikiano, ushirikiano wa kimawazo. Mtu unaweza kuta labda kama mmoja amesema ni famasia, inamaanisha wewe unaweza kuta umesoma business, basi unaweza ukatumia ile elimu yako ya business kumsaidia pia kumsogezea kitu kimoja. Nadhani tuishie hapo, mambo mengi ataongea msemaji wa timu ambaye yeye pia ataelezea nini dhumuni la kufika hapa pia.
Ruaha Catholic University ndio inakuwa university ya kwanza kuweza kutembelewa na Azam Football Club, lakini vile vile tukileta malengo yetu kwenu kuhakikisha kwamba tunawanyanyua zaidi kibiashara na vile vile kuwapa mtazamo mpya. Tunga amesema hapa kwamba ukimaliza shule au ukimaliza chuo sasa hivi kupata kazi lazima ustruggle sana, lakini ukishakuwa na kitu fulani au idea fulani ambayo wewe kama mwanachuo inaweza ikakufanya ukaanza, lakini vile vile ukahangaika kuhakikisha kwamba taaluma ambayo umepata chuoni inaweza ikakusaidia wewe kwa hapo baadaye. Tumekuja na mradi huu wa jezi zetu. Jezi zetu ni original, jezi original na jezi ya zamani ya ambayo sio original. Ukiangalia kwa wewe ambaye ni msomi unajua kwamba jezi hii original, hii ni fake. Kwa hiyo tumesema kwamba tuje tushirikiane nyinyi hapa Ruaha Catholic University kwa ajili ya kuweza nyinyi kufungua mradi huu. Huu mradi si lazima hawa peke yao, wataweka process ambayo na nyinyi mnaweza kuwa shareholder kwenye business. Kwa sababu jezi inauzwa shilingi 15,000, akikupa wewe ukienda kuuza kwa shilingi 20,000 hujapata faida. Ukiuza jezi 50 una bei gani? Kwa hiyo taasisi itaingiza pesa, at the same time na wewe kama mwanataaluma utaingiza pesa.
Waliofanikisha zoezi hili la kuwafikia wanachuo wa vyuo vya Iringa ni vijana watatu wa jasiriamali ambao ni Musa Arnold Mtewele, Rodman Resto Njafula pamoja na Charles. Vijana hawa ndio mawakala wa vifaa vyote vya michezo kwa wanavyuo wa Iringa.
Sisi kama wanakundi wa Azam Sportswear Universities of Iringa, yani sisi ni mawakala na maagenti wa Azam Sportswear, yani vifaa vya Azam Sports Club ndani ya mkoa wa Iringa, hususan kwa wanachuo. Kwa hiyo tumetazama vyuo vinne: Mkwawa, Kleruu pamoja na Tumaini. Hivyo ndio vyuo vikuu, ila pia tuna college ambazo ziko hapa kama CDTI na chuo cha afya Gangilonga, navyo pia tutavifuata kutokana na uhitaji wa timu, kwa sababu tunaamini brand ya timu itakuwa kutokana na sisi wanachuo. Na kingine cha msingi kuzingatia, Azam FC ni timu ambayo ina support sana vijana. Kwa kusupport vijana tumeona kwamba inabidi tutengeneze ukaribu kati ya vijana na Azam Sports Club.
Sisi kama sisi tulianza kwanza tunahitaji kuwa na jezi, lakini baadaye tukaona sio vizuri. Tuna wenzetu pia wenye rika letu, japo wapo wengine zaidi yetu wanaweza kawa wanahitaji hizo jezi. Tukaona si vibaya tukatengeneza hii umoja ambao utasambaza jezi mkoani Iringa, lakini pia siko wasio wanufaika wa wananchi tu, pia hata wanavyuo. Kikubwa tunachokihitaji kutoka kwenu ni support yenu. Tunahitaji tumtoe hofu kiongozi wetu jamani. Kwa hiyo support yenu ndio muhimu. Asante.
Labda pia kwa kuongezea, tutambue katika vitu viwili. Bila mimi hakuna wewe, bila wewe hakuna mimi. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa na zile jezi ninavyokuletea ukiniungisha, hujanisupport peke yangu. Umemsupport hata yule mama ambaye anauza chakula pale, tuseme mama ntilie, kwa namna gani? Ile hela utakuwa umetusaidia sisi vijana wenzenu, mtakuwa umeisaidia timu, mmekuza pia na mpira wa miguu kwa nchi nzima. Na kingine ambacho ningependa kuongezea ni kwamba Azam, pamoja na kwamba viongozi wameweza kufika hapa, tunaamini hawajaja tu kwa ajili ya kuangalia wingi wenu, hapana. Walichokuja hapa kufanya ni kuona ni jinsi gani Azam FC inapokelewa ndani ya mkoa wa Iringa. Kwa pamoja mimi napenda niseme kwamba Kamwene Iringa, Azam FC Sports World.
Nilikuwa naomba niongezee hapa kitu kimoja kwamba hii fursa sio kwamba ni sisi tu, kwa ushirikiano zaidi kwamba hapa hapa kuanzia sisi tuliopo hapa tutatengeneza grupu na nyinyi pia mtakuwa mnasambaza, kwamba kila mtu taarifa imfikie kwamba kuna moja mbili tatu, kwamba kuna moja mbili tatu, tutapeana idea tufanye nini tufanye nini, ili tufike pale ambapo tunataka tufike, kwa sababu wenyewe tunaelewa mambo yalivyokuwa magumu.
Ukafuata muda wa maswali na majibu, wanachuo wakiuliza na kujibiwa moja kwa moja na meneja masoko pamoja na afisa habari.
Mimi nilikuwa naomba kujua mpango wa Azam kama Azam. Sasa tayari ina maana tumeshakuwa tumeconnect mpango wa Azam na vipaji ambavyo vipo hapa, kwa sababu mnatoa tunatoa, tunaamini hivyo kwamba hii ni biashara, mnapata. Sisi licha ya kupata tunawasogeza kwa watu, kuna fans pia tunawatengeneza hapa, na niwahakikishie tu kwa mipango ambayo Luku tunayo, watu wa sports ni wengi, sababu hakuna klabu yoyote imewahi kuja kufanya kitu hichi ambacho kinafanyika hapa. Na pia nimpongeze Mwani kwa hili kutusogezea nyinyi. Kwa hiyo mimi kama mimi nilitaka kujua kwa sababu na train na wachezaji ambao naona kabisa wana qualities ila hawana basics. Kwa hiyo mpango wenu kama Azam sasa na vipaji vilivyopo Luku hususan kwenye sports, hasa football.
Tuna program ambayo tulishaianza nadhani kwa baadhi ya mikoa. Wataalamu wetu walikuwa wanapita mikoani kwa ajili ya kwenda kuangalia vipaji vya wachezaji. Tushakwenda Kigoma na mikoa mbalimbali tumepita kwa ajili ya vipaji vya wachezaji. Lakini mpango mkakati wa baadaye ni kwamba tutaajiri wataalamu au makocha kwa ajili ya soka la vijana, na lengo letu ni kila mkoa kuweka au wataalamu ili nini wale wa mikoani sio waweze kuja Dar es Salaam, huduma ile ya Azam iwapate pale pale walipo, kwa maana kwamba tutaweza kuwaweka wale wataalamu kama ni sehemu yao ya ajira, let's say kocha makipa, managers kwa ajili ya kuweza kukusanya vijana let's say hapa Iringa. Kwa hiyo wanaweza kufanya trial ya kila labda weekend, Jumamosi na Jumapili wakafanya trial kuangalia wale wenye vipaji, na wakishapata wale vipaji sasa wanaingia kwenye database ya Azam Football Club, lakini katika mkoa wa Iringa. Wakishaingia pale, na maana kila weekend watakuwa wanafanya mazoezi na wale walimu ambao tutawapa ajira katika ule mkoa, ili na sisi vile vipaji vya mikoani visikae mbali na sisi.
Azam sio timu ndogo tena. Kwa wapenzi wa mpira wa Tanzania, nadhani hilo wataungana na mimi. Azam FC ni sawa na Simba, ni sawa na Yanga kwa sasa hivi tunavyoongea. Tumeona juzi tu kwenye mashindano ya kimataifa wakati natolewa, itolewa pia na Simba. Umeona hilo. Ina wachezaji wakubwa kina Dan Amoah, Yakubu Muhammad, unaweza ukaona akina Nicholas Wadada. Ni wachezaji wakubwa ambao pengine hata hivyo vilabu ambavyo vinaonekana vikubwa havina. Umeelewa? Lakini vyenyewe vina wafans wengi kwa sababu vilianzishwa muda mrefu. Sasa swali langu linakuja kwa msemaji wa timu, ni mikakati gani mliokuwa nayo nyinyi kuongeza fans wenu? Na mnaisimamia vipi kufikia mnaongeza mafans wenu?
Kuweza kupata fans, maana yake sisi ni lazima tuweze kuwa moja ya watu wabunifu. Na unajua kuna watu of course walikuwa Simba na Yanga, sasa hivi ni Azam damu, yani umwambie lolote. Yani Azam ikifungwa atakuuliza maswali mpaka utasema hiki kitu gani. Ushauri tayari kishaamua kuwa Azam. Lakini nani, kwa nini napenda Azam? Sisi kama timu tukifanya vizuri, tukiwa competitors wazuri, tukafanya vizuri katika ligi, mtu automatically anaweza kaipenda timu. Japo hiyo timu alozaliwa nayo ana ngumu kutoka, lakini anaweza akajikuta bwana, mbona hawa wanafanya vizuri, huku mbona kuko ovyo, huku mbona kila siku wanagombana tu klabuni, viongozi kila siku wanafukuzana tu, umeelewa? Kwa hiyo migogoro wakati mwingine kwenye vilabu inasababisha mashabiki kuchukia na kujisikia na wao vile kwamba kwani klabu yangu kila siku inagombana tu. Kwa hiyo mpango mkakati kama alivyosema ndugu yangu Tunga hapa, tutaanzia katika stage hizo kuanzia chini mpaka juu, na tunaamini kwamba tutapata watu tu kama ambao sasa hivi tuko nao.
Wanachuo hao hawakuishia kuuliza maswali tu, bali pia kutoa ushauri wa kitaalamu wa namna gani ya kuongeza wigo wa mauzo ya jezi.
Katika hili swala la kufanya branding, kwamba mnapokuwa mnatembea sehemu kama hizi, mngekuwa mnajaribu kutafuta alternative mojawapo ya kuendelea kuwashawishi mashabiki. Kwa mfano, mngekuwa mnatumia wachezaji baadhi kama hawatakuwa na program kutembea nao sehemu kama hizi. Mimi naamini hiyo ni moja ya kitu ambacho ingekuwa kinawashawishi.
Nilikuwa na pendekezo moja la kwamba tulikuwa naomba hata mashindano ya inter university competition ili tuweze kufanya vizuri katika biashara yetu ya jezi. Nadhani ni wazo ambalo tunaweza tukafanya nini? Tukauza sana jezi yetu. Tunapocheza tutakuwa tunapita na jezi na tutawaambia kabisa labda Mkwawa, labda Tumaini, vyuo vya ustawi wa jamii, vyuo viko vingi sana, cha afya kiko hapo chini, kwamba lengo kubwa sisi tunataka tufanye biashara ya jezi. Kwa hiyo tunapocheza michezo ile mingine kwamba natakiwa labda chuo fulani kiwe kina uwezo wa kununua jezi fulani kiasi fulani. Yani ile limit iwepo. Watakapokubali basi na nyinyi ndio mtakapoweza kufanya nini? Kudhamini mashindano. Naongea hivyo kwa nini? Mimi nina katimu kangu kadogo pale Mbeya kanaitwa Itezi. Nilipoitoa hii jezi nilifanya hivyo. Nilianzisha mashindano pale Uyole, lakini lengo la kuanzisha yale mashindano timu yangu niliitoa. Nilikuwa natakiwa kuiuza jezi. Bwana, ninapotakiwa kuwapa zawadi ya mashindano, muwe kama timu muwe na uwezo wa kununua jezi 15 tu. Basi mimi nikipiga hesabu hii jezi yangu nilikuwa nauza shilingi 20,000 kwa sababu ni OG kama ya Azam. Nilikuta nimeuza jezi nyingi sana kwa sababu timu zilizoshiriki zilikuwa 60. 15 mara 60 ni shilingi ngapi? Na kwa 20,000 ni hela nyingi sana. Kwa hiyo hivyo naomba mfanye hivyo na nilikuwa na pendekezo.
Ni kitu kikubwa ambacho tunaweza tukafanya hizo kushirikiana na nyinyi, lakini source ya mashindano haya mtakuwa ni nyinyi ambao tutakaa nao chini kuangalia jinsi gani ya kuweza kuandaa mashindano kama hayo ya Inter University of Iringa, na mkaweza kupata wachezaji ambao wataunda timu moja na mkaunda na viongozi wenu, mkaja Dar es Salaam kuja kucheza mechi mbalimbali.
Hatimaye kikao hicho kikamalizika kwa picha ya pamoja na matukio ya kufahamiana zaidi vikienda sambamba na makabidhiano ya jezi za Azam FC. Ni hayo tu kwa wiki hii, tukutane tena wiki ijayo kwa mengi kuhusu timu bora ya Azam FC. Azam FC, timu bora, bidhaa bora.